Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 13 mwaka 2023. Somo la leo linasema Tumaini la Israeli. Hili ni somo lililojengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya 3 na aya ya 2. Neno la Mungu linasema, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kama hakuna kitu chochote zaidi katika maandiko yote ambacho kinaonesha dhahiri njia ya kwenda mbinguni, basi tunacho hapa katika maneno haya. Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 16. Yanatuambia uongofu ni nini. Yanatuambia kile tunachopaswa kufanya ili tupate kuokolewa. Na rafiki zangu, nataka kuambia kwamba hii moja kwa moja huondoa kiini cha tatizo la kazi ya juu juu katika ulimwengu wa kidini. Inapinga moja kwa moja wazo kwamba unaweza kuwa mtoto wa Mungu bila mabadiliko yoyote halisi. Kuna mabadiliko dhahiri yanayofanywa ndani yetu iwapo ukweli wa Mungu umepata nafasi ndani ya mioyo yetu, kwani una nguvu ya kutakasa juu ya maisha na juu ya tabia. Tunapoona matunda ya haki kwa wale wanaodai kuwa na ukweli wa hali ya juu kama tunavyodai kuwa nao, basi kutakuwa na mwelekeo wa utendaji ambao unashuhudia kwamba tumejifunza juu ya Kristo. Kristo, tumaini la Israeli, alipoangikwa juu ya msalaba na kuinuliwa kama alivyomwambia Nikodemo itakavyokuwa, tumaini la wanafunzi lilikufa pamoja na Yesu. Hawakuweza kuelezea suala hilo. Hawakuweza kuelewa yote ambayo Kristo alikuwa amewaambia juu yake hapo awali. Lakini baada ya ufufuo, matumaini na imani yao vilifufuliwa, na walitoka wakimtangaza Kristo na yeye aliyesulubiwa. Walisimulia jinsi ambavyo kwa mikono miovu Bwana wa uzima na utukufu alichubuliwa na kusulubiwa, lakini alikuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Na hivyo kwa ujasiri mkuu walisema maneno ya uzima ambayo watu waliyashangaa sana. Mafarisayo na wale ambao waliwasikia wanafunzi wakimtangaza Yesu kama Masihi, kwa ujasiri walitafsiri kwamba walikuwa pamoja na Yesu na kujifunza kutoka kwake. Walizungumza kama vile Yesu alivyozungumza. Hii iliweka akilini mwao kwamba walikuwa wamejifunza kutoka kwa Yesu. Imekuwaje kwa wanafunzi wake katika zama zote za ulimwengu? Kwa nini wamejifunza kutoka kwa Yesu? Wamekuwa katika shule yake, wamekuwa wanafunzi wake na wamejifunza masomo ya Kristo kuhusu uhusiano hai ambapo upo kati ya Roho na Mungu. Imani iliyo hai ni muhimu kwa ajili ya wokovu wetu, kiasi kwamba tunapaswa kushikilia stahili za damu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka, Kristo haki yetu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, kama mtu fulani ambaye hakuwa ananifahamu angenichunguza kwa wiki moja, je, angehitimisha kwamba nimejifunza kutoka kwa Yesu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.